Bilioni 1.10 sawa na asilimia 103. Maana tupeleka zaidi ya kile ambacho kilipangwa. 25/26 ndio huu mwaka ambao tunaendelea. Bajeti ilipanga kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 5.9, ambapo hadi kufikia Januari mwaka 26 tumefanikiwa kukusanya bilioni 2 na milioni 800 sawa na asilimia 47, na kwenye mradi maendeleo tumepanga kupeleka bilioni 1 na milioni 520, lakini hadi kufikia Januari hii tumepeleka milioni 984, milioni 984, asilimia 54, sababu kwa haya makusanyo ibidi tupeleke milioni 800, lakini tumepeleka zaidi milioni 100. Hii maana yake kwamba bajeti yetu sisi hapa inalenga zaidi wa wananchi. Ndio maana tunaona tumekusanya asilimia 47, lakini maendeleo imeenda asilimia 54. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu ambao leo tuko hapa 26/27, makisio yetu ni bilioni 7.1. Kwa mujibu wa mwongozo wa serikali na Wizara ya Fedha, Mtama tunatakiwa tupeleke bajeti ya asilimia 40 kwenye maendeleo. Lakini baada ya timu ya management kushauriwa na kamati ya fedha, tumepeleka maendeleo asilimia 51.8 sawa na asilimia 52, ambayo ni bilioni 2.194, maana asilimia 14 zaidi, 14 zaidi. Lakini hizo hela za maendeleo zinaenda wapi? Baada ya kufanya mapitio, bado halmashauri kamati ya fedha ilipendekeza kwamba tuwe na maeneo machache, ambayo tukipeleka hizo hela italeta tija na kujenga uwezo halmashauri. Kwa hiyo hizo hela bilioni 2 tumeelekeza kwenye kilimo. Mkumbuka mwaka jana kilimo tulitenga milioni 400. Lakini huu mwaka hivi tumemaliza milioni 632. Milioni 632 kwenye kilimo, lakini tuna ujenzi wa kituo cha basi tutakalo tukamilishe ili iweze kutumika ifikapo mwezi wa 9. Nako tupeleka milioni 864. Kwenye eneo jingine kwenye mwongozo lazima utenge hela za ukarabati wa majengo na vitu vingine na miundombinu tunataka milioni 30, lakini kwenye mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu tumepeleka milioni 424, milioni 423. Lakini na kituo cha afya cha Mtama na Nyangamala, vituo vyote vina x-ray tulipewa na Mama Samia, lakini hamna majengo. Mwaka jana tutenga kidogo pale Mtama kituo cha afya, na kule Manyangamala jamii yenyewe imejenga jengo mpaka wameezeka. Kwa hiyo tumeweka milioni 90 ili majengo yakamilike yote iweze kutoa huduma. Na eneo jingine tuna mwongozo kwamba lazima kwenye maeneo majengo ya umma, shule, vituo vya afya yote yawe yamepimwa na yapate hati. Hilo eneo nalo tumetenga milioni 40. Lakini kwenye mwongozo tunatakiwa tuwe na hela kwa ajili ya maafa. Kwa ajili ya maafa tumetenga milioni 20. Lakini kama mnakumbuka kuna azimio la kujenga soko la kisasa baada ya ujenzi wa stendi. Sasa hivi tuko kwenye eneo la kwanza la usanifu na tayari tunaanza tenga, lakini tutenga tena milioni 100 ili kukamilisha huo usanifu. Kwa jumla yote kwenye maendeleo ni bilioni 2 milioni 194 na 20, sawa na asilimia 52, sawa na asilimia 51.8. Naomba kuwasilisha.